Jamani, eh? Ruby, Ruby, Ruby ana habari nzuri kabisa kwenye Nipe Code leo hii. Jamani, Bi Ruby ni mjamzito. Mama Kuki pia naye ni mjamzito. Hiyo mimi hainiogopeshi kuwatakia kila la heri masaa hawa. Na inasemekana mie tena imradi tu nigombane na Mama Kuki, maisha yawe magumu. Mama Kuki uso mimi, hawa watu wa kodi. Inasemekana Kusa anaendaga kumwangalia mtoto siku hizi, anapikiwa na chakula, anakula. Haya, sisi tunawatakia ni kila la heri, ndio mambo ya co-parenting hayo. Haya, tangazo la Serengeti, tangazo la Serengeti jamani, tulimuona wakati Mwijaku anadoboa. Mimi hapo sina hata la kusema, nimekuja na kodi ya aina nyingine kuhusiana na tangazo la Serengeti. Ili tangazo bwana, wakati Mwijaku amekaa na press pale anadoboa, tulimuona pia mume wake Shuu Saluni, ni mdogo wangu, mtu mwema sana, kama alivyo Shuu kwangu, ni watu wazuri sana. Lakini watu wa kodi wamenifuata, akasema Maimartha, huyu mume wa Shuu Deo Fashion ana shida gani? Kwanza kaingia mjini hapa hana hata Christmas 6. Leo huyo kwenda kumdoboa Diamond Platnumz, eti kavaa vibaya kwenye tangazo la Serengeti. Akitoka hapo anaenda kucheza na dada B inahusu jamani. Eti we Deo Fashion, we hujui kwamba dada B ni mtoto wa dada wa mwanamuziki Diamond Platnumz? Jamani, haya matendo tuyafanye kwa kiasi. Alafu ujue mwisho wa siku hata Zuchu mwenyewe anachonaga nguo kwa Shuu. Maana tufike mahali tuambiane tu, sisi wote familia moja. Haya maneno yanasemwa sio mimi mtoa kodi, wewe ndo anasema, mimi ndo naleta. Haya, we mume wa Shuu Deo Fashion, shida nini? Deo Fashion huyo hapa kwenye 18 zetu. Habari?
Halo.
Naam, habari yako Uncle Deo?
Salama, karibu.
Asante, hongera sana. Mimi naitwa Maimartha, dada Mai.
Maimartha, nashukuru bwana dadangu. Karibu, niambie dadangu mzuri.
Asante mdogo wangu mzuri jamani Deo.
Ndio.
Kuna kizaazaa chako hapa kwenye Nipe Kodi, watu wanasema kweli Deo ni wa kumkashifu Diamond, kisa tangazo la Serengeti.
Mimi nimemkashifu Diamond mimi?
Umekuona pale uko na Mwijaku. Una kazi haya, mavazi gani haya? Mavazi gani haya? Eti.
Ile ni mada ambayo ilikuwa mezani, ile ilikuwa ni press ya biashara ambayo mimi nili arrange pamoja na Mwijaku.
Ndio.
Ilikuwa ni press tu ambayo tulikuwa tunazungumzia mambo ya biashara, lakini sasa katika kuzungumzia mambo ya biashara, Serengeti nao ni kampuni kubwa, umeona, ni kampuni kubwa na ni kampuni ambayo inasambaza vinywaji worldwide by the way. Kwa hiyo yani tulikuwa tunaizungumzia tukakuta tumeweka hiyo topic ya Nasibu, umeona eh? Kuzungumzia topic ya Nasibu ndo tukaanza kukagua sasa tangazo lake alilolifanya la Serengeti lina deserve na pesa alizolipwa.
Watu wa kodi.
Kupekua pekua kweli tukaona kuna baadhi ya vigezo na masharti havijazingatiwa kwenye lile tangazo.
Sasa
Mzozo ukaanzia hapo, tukaanza sasa kudadavua mambo.
waja wanasema Deo hana hata Christmas 6. Wa kumdoboa Diamond kweli? Alafu Deo huyo huyo akitoka hapo anaenda kwa dada wa Diamond, Queen Darleen, anamchukua mtoto wake dada B, wanaenda kucheza pamoja.
Ehe.
Deo mahesabu gani anayopiga?
Ndio.
Eti Deo una nini cha kuambia hapa? Waje.
Mimi nawaambia kwamba mi Diamond ni brother, tunaishi vizuri. Mimi Diamond ni familia kabisa, hata mama yake mzazi. Yani we are family by the way. Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikafanya kibaya kwenye familia ya Mama Dangote. Ni familia yangu, kwa hiyo naiheshimu na kila kitu. Ile ni topic tu nilikwambia tulikuwa tunaizungumzia, tukajikuta tumeingia kwenye swala zima la kudadavua sasa mambo kwamba bwana inakuwaje tangazo la Diamond imekuwaje? Kwa nini kavaa nguo ya gold wakati green color ndo rangi kabisa ya Serengeti? Umeona, tuliongea vitu vingi, sio ku Diamond, tuliwazungumzia wasanii wengi. Ilikuwa ni kama kijiwe tu fulani cha kuzungumza maneno ambayo yanahusiana na biashara, wala tulikuwa hata tuongee kwa ubaya.
Labda kama wao wenyewe mashabiki wamechukulia kwa ubaya, lakini mimi siwezi kusimama sehemu nikamponda Diamond. Hicho kitu siwezi kufanya. Namheshimu Diamond as a brother, as a icon. Ni mtu ambaye namwangalia sana kwenye mambo ya future. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumponda Diamond. Nikimponda Diamond sasa nitakuwa sasa nafanya vitu ambavyo obvious nitapigwa na watu wengi. Diamond ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Yule ambaye ana chuki na Diamond ni yule mtu ambaye hapendi maendeleo ya nchi yake. Diamond kafanya vitu vingapi? Amefanya watu wanapenda mziki wa Bongo Flava. Amefanya vijana wanaamini katika Bongo Flava. Mimi leo hii nitasimama wapi nikianza kumponda Diamond?
Deo.
Kwanza naanzia wapi? Hizo nguvu natoa wapi Mai?
Deo.
Namheshimu sana Diamond. Namheshimu sana tena, ni brother ambaye mimi nampenda kwa moyo wangu wote, namsupport, naangalia nyimbo zake, napenda nyimbo zake. Mimi na mke wangu tunapenda sana nyimbo za Diamond kwa sababu ni mtu ambaye obvious amefungua milango kwa vijana wa Tanzania.
Kwa hiyo Mwijaku alikuponza tu pale.
Watu wameamini katika mziki kupitia yeye.
Okay, kwa hiyo pale Mwijaku kama vile alikuponza hivi kidogo, uongo?
Mwijaku aliniponza, ndio. Mwijaku aliniponza tena, usinitajie jina la huyo mtu.
Ehe.
Usinitajie jina la huyo mtu.
Imekuwaje tena wewe na Mwijaku? Kuna shida?
Usinitajie jina la huyo mtu. Mwijaku namdai pesa zangu, apokei simu. Mwijaku, Mwijaku namdai. Mwijaku namdai, na hapa ninapoongea naye nina arabi yake. Hapokei simu zangu, hapokei simu zangu. Usimtajie hilo jina Maimartha, unanichafua. Niko na drive.
Mtume kashakuja kukopa magauni hapo kampelekea mkewe Baton.
Mwijaku namdai pesa yangu, hapokei simu na sijui yuko wapi. Mara anatangaza yuko Dodoma, mara wapi? Kwa hiyo achana naye kabisa huyo Mwijaku.
Shilingi ngapi?
Mwijaku ndo kaniponza mimi, naonekana kama namponda Diamond, sijui vitu gani. Anaingiza kwenye mada ambazo mimi sihusiani nazo kabisa.
Shilingi ngapi unamdai Mwijaku? Shilingi ngapi unamdai?
Namdai 350,000 kunguru yule.
Mtume.
Hapokei simu zangu.
Yule baba anasafiri sana, kwa hiyo hela yote anaelekeza kwenye nauli. Pole Deo, nitakutafuta tena, msalimie sana Shuu.
Haya, zimefika, nashukuru.
Asante sana, anaitwa Deo Fashion. Anaelezea kijana anatamba kabisa, anakwambia Mwijaku amemponza. Mwijaku ataponza wengi mwaka huu. Mwijaku ametaka kumponza soiba yangu Juma mpaka akadondoka. Jamani, alafu jana bado kidogo niende kutafuta viatu vya Juma, sijui aliondoka na viatu. Stanley naye akachana suti, lazima kuna kitambaa kilidondoka pale Leaders. Yaani Mwijaku, embo acha wadogo zangu. Mwijaku aache. Yaani Mwijaku sawa una kitu lakini pia Stanley, ndugu yangu, hapa ni mdomo juu ya mdomo. Hamna kupigana, hamna kupelekana polisi. Baton, unapomuingiza kwenye hizi vita, Stanley, mwambie Stan Bakora, huku ukija hakuna kupigana. Hakuna kupelekana polisi. Mwenzio akiweka maneno na wewe unaweka maneno. Si unaona Mwijaku mzoefu alikuwa amekaa tu anacheka, Juma mwenyewe anatembea na bango lake. Jamani Juma, yani kuna mahali ulinikosha. Lakini hata kina Mwijaku alinikosha. Hii ndio Nipe Kodi. Uko na mimi mtoto wa kike, mtoto wa mzee Jesse, we Shabani, we Shabani. Kitakuta kitu we, mambo ya kugunaguna wewe nyuma ya kamera huko. Endelea.